Watu wengi tunafahamu ya kwamba mahakama kutoka pale jijini Dodoma imekuwa ikisikiliza kesi ya watu ambao walibaka na kulawiti, na leo imekuwa ni siku ya tano, kama ambavyo iliripoti hapo awali kwamba kesi hii itasikilizwa kwa siku 5 za wiki. Leo ndiyo siku ya tano, lakini kuna jambo la kushangaza kweli kweli mara baada ya vijana hao ambao wanatuhumiwa kubaka na kulawiti kutolewa mahakamani kisha wakawa wanaingizwa katika karandinga. Mmoja ya kijana ameweza kumnyoshia kidole mwandishi wa habari na kusema maneno haya kwamba akitoka katika kifungo chake basi atamtafuta mwandishi huyo. Embu tumsikilize hapa.
Si utanioa bwana na wewe? Sitaki mke.
Naam, umeweza kumsikia kijana akimpiga biti mwandishi wa habari tena mbele ya askari akijiamini ya kwamba akitoka tu atamtafuta mwandishi ambaye anapiga picha kila wakati. Kwa maana hiyo, tangu siku ya kwanza mwandishi huyo itakuwa alionekana katika eneo husika pale mahakamani akipiga picha na kuripoti habari ambazo zinaendelea mahakamani. Lakini pia siku ya pili mwandishi huyo pengine alionekana tena, siku ya tatu, siku ya nne na leo siku ya tano. Ndio maana jamaa amemtolea uvivu na kumwambia kwamba atamtafuta. Amekuwa akipiga picha sana na dada wa watu akajitetea masikini kutokana na kutishiwa vitisho kutoka kwa jamaa huyu. Mtazamaji Bongo Super Media, yapi maoni yako kuhusiana na vitisho ambavyo ametishiwa mwanadada huyu? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, na ikumbukwe tu ya kwamba Watanzania wanatafuta haki dhidi ya binti wa Yombo Dovya, lakini mambo bado ni magumu, kesi bado haijanyooka, kila kitu bado hakijawekwa bayana. Hivi karibuni mambo yatatanabaishwa wazi, kila Mtanzania atafahamu nini ni mustakabali wa binti wa Yombo Dovya. Mtazamaji, usisahau kusubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media.